Karibu katika Habari Wikiendi usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu na mwenzangu
Ivona Kamuntu nikiwa hapa Nairobi, Kenya.
Moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Kwa hiyo tunafanya kazi kidogo kwenye mazingira ambayo yako stretched, na ndio maana tunaomba radhi kwa usumbufu huo.
Baadhi ya magari ya mwendokasi yasitisha safari zake kufanyiwa ukarabati kufuatia uharibifu uliotokana na mvua.
Madai ya likizo milioni 117,221,400.
Baada ya ukimya mrefu, walimu waibuka na matamko juu ya madai yao ya nyongeza mishahara na madaraja.
Na hapa Nairobi, Kenya, matokeo yaendelea kutangazwa japo bado kuna sintofahamu ya kumtangaza mshindi. Na hali ya utulivu imeanza kurejea katika maeneo mbalimbali, lakini kusuasua.
Taarifa yetu habari hapa jijini Dar es Salaam ambapo takriban magari 30 ya mwendo wa haraka yamelazimika kusitisha safari zake ili kufanyiwa ukarabati baada ya kupata itilafu kutokana na mvua kubwa zilizonyesha siku mbili mfululizo. Upendo Michael ndio mwenye taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa afisa mawasiliano wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Deus Bugaywa, jumla ya mabasi 134 yanafanya kazi kila siku, lakini imewalazimu kupunguza kutokana na uharibifu huo. Kufuatia hali hiyo, Bugaywa amewataka wananchi kuwa na uvumilivu katika kipindi ambacho hakutakuwa na mabasi ya kutosha, huku akiweka bayana ratiba za mabasi kutoka vituoni hapo.
Kulikuwa na magari ambayo yalikuwa kwenye zile tunaita routine maintenance, kwenye huduma za kawaida, ama ni engine oil, sijui gearbox na difu. Wakati maji yanatokea hazikuweza kutoka kwa sababu zilikuwa kwenye stage tofauti tofauti za utengenezaji. Kwa hiyo zilivyojaa maji ndo hizo ambazo unaziona. Maji yamepungua, mafundi wanajaribu kucheki kujua athari zake. Kwa hiyo hizi gari hazijafanya kazi toka ile Alhamisi mchana mpaka hivi tunavyoongea sasa hivi. Na jana hali ilikuwa mbaya zaidi, wasingeweza kufanya chochote. Leo unapoona hivi wa kidogo ndo hali inarejea. Kwa hizi zinaangaliwa. Taarifa nilizopata kwa mafundi asubuhi hii ni kwamba hazijaathirika sana, lakini walau zinatakiwa kufanyiwa mabadiliko kidogo, zimwagwe oili, zifanywe nini. Matengenezo hayo nadhani mpaka kesho zinaweza zikawa zimerudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo athari moja ni kwamba tumepunguza idadi ya gari hizi 29 kwenye mfumo wa kawaida.
Hali kadhalika amesema kuna changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana nazo, ikiwa ni pamoja na magari kushindwa kulala katika kituo chao, hali inayosababisha kushindwa kutoa huduma kikamilifu.
Tumehamishia huduma za gereji zetu kwenye terminal kwa sababu ya hali ambayo mnaiona hapa, lakini pia hata dispatching, hata kulaza magari. Kwa hiyo tunafanya kazi kidogo kwenye mazingira ambayo yako stretched, na ndio maana tunaomba radhi kwa usumbufu huo. Jumamosi, Alhamisi, Ijumaa jana pia, na leo hali bado haijarudi kwenye hali ya kawaida.
Bugaywa amesema wanaendelea kufanya tathmini ili kujua amepata hasara kiasi gani kipindi hiki ambacho baadhi ya magari hayafanyi kazi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Chama cha ACT-Wazalendo kimesema takwimu za ukuaji wa uchumi zilizotolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT hazina uhalisia, hususan katika kipindi cha mwezi Mei na Agosti mwaka huu. Kiongozi wa chama hicho Zitto Kabwe amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa takwimu za miaka yote ya nyuma zinaendana isipokuwa mwaka huu pekee ambao ni kwa miezi hiyo. Kufuatia hali hiyo, Zitto ameiomba Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Benki ya Dunia kufanya uchambuzi wa kina ili kujua uchumi halisi wa Tanzania.
Data za miaka yote zinaendana na kanuni ya uchumi zote, miaka yote kuanzia 2003 kama tulivyoeleza. Data za mwaka 2017 zina kinyume kabisa. Tunamtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG afanye ukaguzi wa mapato ya serikali, yani revenue audit ya mwezi Julai na Agosti na kutoa taarifa hiyo kwa umma, iwe wazi tuione. Pia tunapendekeza kuanzia sasa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inapotoa takwimu zake ieleze mapato kwa kila idara, yaani idara ya forodha kiasi gani, idara ya walipa kodi wakubwa kiasi gani, na kodi za ndani kiasi gani. Kwa sababu sasa hivi wanachokifanya wanatoa yale mapato kwa ujumla.
Ni kiongozi wa ACT Wazalendo huyo Zitto Zuberi Kabwe. Chama cha Walimu Tanzania CWT katika wilaya nne tofauti nchini kimetoa tamko juu ya madai mbalimbali ya fedha zikiwemo fedha za usimamizi wa mitihani na baadhi yao kutopandishwa madaraja na mishahara. Tamko hilo limekuwa majuma mawili tangu Rais Dr. Magufuli atangaze kuwa serikali imetenga zaidi ya shilingi bilioni 159 kwa ajili ya kugharamia nyongeza ya mishahara na malimbikizo mengine kwa wafanyakazi 159,000 kote nchini. Tupate taarifa kamili.
Hapa ni wilayani Rungwe mkoani Mbeya ambako CWT wilaya hii imeeleza kusikitishwa na kutolipwa madai ya muda mrefu tangu mwaka 2015.
Walimu wapatao 1040 wanaidai serikali madai mbalimbali yasiyo mishahara, jumla ya Tanzania shillings milioni 721,943 na 855.
Wilayani Kigoma, uongozi wa walimu umeeleza madai yao kupitia kwa katibu wa UWT wilayani humo, huku mkurugenzi wa halmashauri akitoa majibu kiasi.
Walimu wana madai mbalimbali ambayo kwa muda mrefu ambao wanadai kwa muda mrefu. Madai hayo ni kama ifuatavyo: madai ya likizo milioni 117 221 na 400. Madai ya masomo milioni 16 432 elfu. Madai ya uhamisho milioni 294 637 620.
Mwaka 2017 tumetumia jumla ya shilingi milioni 125 158,080 kwa ajili ya kulipa, kwa ajili ya kufikia, kwa ajili ya matibabu, usumbufu, masomo, kujikimu, likizo na usumbufu kwa walimu 88.
Hali kama hiyo imejitokeza mkoani Mtwara ambako uongozi wa walimu umepaza sauti juu ya malimbikizo mbalimbali.
Wanataka kukosa haki zao. Bahati mbaya au nzuri, katibu wa mkoa kwenye uhakiki ule na uongozi wa wilaya, nimehusika halmashauri hadi halmashauri. Kuna watu wananyima haki za watu. Unajua bajeti ya za halmashauri hazijitoshelezi.
Huko Bunda mkoani Mara, mwenyekiti wa chama hicho Mongson Kabeho amesema mbali na kuiunga mkono serikali katika zoezi hilo, lakini pia wanaiomba serikali kuwalipa madeni yao ya muda mrefu.
Sikitika kuona kwamba baadhi ya walimu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu wamekumbwa na zoezi hili la kuhakiki. Kwa kama chama tumesikitika kwa maana kwa niaba yao, kwa sababu tumefanya nao kazi kwa muda mrefu, tumekuwa na ushirika nao.
Bado haijawekwa bayana iwapo matamko haya ya walimu wilayani yataendelea kutolewa ama la, na bado serikali kuu haijabainisha kama shilingi bilioni 159 zilizotangazwa na Rais Magufuli huko Zanzibar Oktoba 14 zitanufaisha kada zipi za watumishi wa umma. Florian Kaijage, Azam News.
Shule ya sekondari ya Jamhuri ya jijini Dar es Salaam imesema imekuwa ikishuhudia asilimia kubwa ya wanafunzi kutohudhuria masomo kutokana na uchakavu wa shule hiyo, hivyo kuanguka kielimu. Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa Ilala Idi Azzan Zungu na mkuu wa shule hiyo baada ya kupokea ugeni wa wafadhili waliojitolea kufanya ukarabati wa miundombinu ya shule na majengo ili kurejesha nidhamu ya ufaulu shuleni hapo.
Shule hii bado kama unavyoiona ina kazi kubwa sana, lakini amesema atajitahidi, na pale ambapo watapofikia tutashirikiana nao na kusaidiana vile vile kutazama mabadiliko ya shule, sababu mazingira ya shule nzuri inawafanya wanafunzi na wao wanakuwa na hamasa ya kusoma. Shule hii sasa hivi imepata viwango vizuri sana vya ufaulu, inaongoza. Kwa hiyo inaonyesha walimu nao wanafanya kazi nzuri.
Kwa hiyo elimu awali ilikuwa maendeleo yalikuwa yamedorora sana. Kwa hiyo kutokana na kutokarabati miundombinu na usimamizi wa kukarabati madarasa imesababisha watoto wengi, mtoto anakuja hata kwenda kujisaidia anashindwa. Wengine wanakuja walivyo wanarudi walivyo. Mwingine anaaga haraka arudi nyumbani kwa sababu ya kuogopa UTI hapa shuleni. Kwa hiyo utoro ulikuwa ni mkubwa sana kabla ya hapo.
Kwanza tuko majirani, na pili Kwa upande wangu mimi, hiyo ndio kazi yangu, sio hapa tu. Nashughulisha na ukarabati skuli kuanzia hapa mpaka mkoani Pemba, Moshi, Mwanza. Lakini kawaida yetu sisi ni mkono wa kulia ukitoa, mkono wa kushoto hauna habari.
Hali ya ukusanyaji mapato visiwani Zanzibar imeongezeka kwa asilimia 33 kwa kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka huu, ambacho ni robo ya kwanza ya mwaka huu. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari juu ya makusanyo ya mapato mjini Unguja, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema ongezeko hilo limetokana na kuimarika kwa ukusanyaji mapato kupitia sekta mbalimbali nchini. Taarifa zaidi na Naima Haji.
Licha ya wananchi kudai kuwa hali ya maisha imepanda kutokana na mfumuko wa bei, lakini serikali imesema hali ya ukusanyaji mapato imeimarika visiwani Zanzibar na kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi. Baadhi ya wafanyakazi katika soko la Darajani hapa wanaeleza namna wanavyoiona hali halisi ya uchumi visiwani humo.
Mi siamini kwamba wanazungumzia kwamba uchumi umepanda wakati hali huku nje ni ngumu. Wananchi tuna shida, ukitazama upande wa biashara haziendi, na vile vile mzunguko wa pesa ni mdogo.
Serikali sasa hivi ijipange zaidi kuhusu katika masuala ya kodi, kwa sababu utakapopunguza kodi ina maana tunapunguza ugumu kwa wananchi wa maisha.
Kwa kipindi cha Julai hadi Septemba, Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB imeweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 79.7 sawa na asilimia 95, ambacho ni juu ya kiwango cha makadirio ya ukusanyaji wa mapato.
Utendaji huu wa makusanyo inaonyesha kwamba mapato yetu yameongezeka kwa asilimia 33 ukilinganisha na makusanyo tuliyokusanya katika robo ya kwanza ya mwaka jana.
Aidha, Dr. Khalid ametilia mkazo suala la wananchi kudai risiti wanapofanya manunuzi ili kuisaidia serikali katika kukusanya mapato.
Ukikusanya mapato ndio unaweza kusema kwamba sasa una nafasi na fursa nzuri zaidi ya kuhudumia wananchi wako, lakini vile vile kusaidia kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wetu.
Kuimarishwa kwa njia za ukusanyaji mapato kumechangia ongezeko la mapato ya serikali na kuinua uchumi wa nchi. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.
Rais Dr. John Magufuli anatarajia kufanya ziara ya siku mbili mkoani Mwanza, ambapo pamoja na mambo mengine atazindua daraja la kisasa la watembea kwa miguu lililojengwa kwenye eneo la Furahisha jijini humo. Mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewaambia waandishi wa habari kuwa ziara hiyo itakayoanza Jumatatu Oktoba 30 imelenga kuhamasisha shughuli za kiuchumi pamoja na kuzindua viwanda vitatu kikiwemo kiwanda cha kutengeneza dawa za binadamu cha Prince kilichopo Buhongwa.
Tunamtarajia kuwasili mkoani kwetu tarehe 30 na atakuwepo hapa mpaka tarehe 31 ya mwezi huu wa 10, kwa maana ya Jumatatu na Jumanne. Na siku hiyo akifika saa 2 uwanja wa ndege wa Mwanza, baada ya hapo tu moja kwa moja ataelekea eneo la daraja la Furahisha ambao wote tunalifahamu ni daraja la kihistoria ambalo ni alama ya kipekee kwenye mkoa wa Mwanza. Lakini baada ya pale na pale atapata fursa ya kusalimia. Ataenda kwenye kiwanda cha vinywaji cha Sayona Nyakato tarehe 31 Jumanne. Mheshimiwa Rais asubuhi saa 3 tunamtegemea akafungue kiwanda cha Victoria Polybags na Plastic Products kilichoko eneo la viwanda la Igogo. Baada ya hapo saa 5 tutamtegemea afungue kiwanda kingine eneo la Buhongwa kinaitwa Prince Pharmaceuticals. Ndio kiwanda pekee inasemekana nje ya Dar es Salaam cha madawa.
Ni mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella huyo, na bado unaendelea kuwa nasi katika Habari Wikiendi. Nitarudi muda mfupi ujao.
Na moja kwa moja tuungane na Ivona Kamuntu kule Nairobi nchini Kenya. Ivona, ni nini sasa kinategemewa kutoka IEBC, NASA na Jubilee?
Asante sana Rose Mrutu kutoka Dar es Salaam. Kabla ya kukujibu swali lako, kwanza ni kupe taarifa hizi ambazo nimefanikiwa kukusanya kwa siku nzima ya leo. Ni kwamba tume ya uchaguzi inaendelea na kutangaza matokeo kwa namna yanavyoingia, licha ya kuwepo kwa sintofahamu ya lini matokeo hayo yatatangazwa rasmi. Tayari zaidi ya majimbo 160 kati kulingana na matokeo yaliyothibitishwa na IEBC yamesha wasilishwa kati ya vituo 291, huku Rais Uhuru Kenyatta akiongoza kwa kura zaidi ya milioni 5 akiwa na asilimia 98.47, japo utata umegubika juu ya jumla ya wapiga kura waliojitokeza. Muungano wa upinzani NASA unashikilia msimamo kwamba jumla ya wapiga kura waliojitokeza ni milioni 3.5, huku Jubilee wakisema ni zaidi ya milioni 7, wakidai ndivyo tovuti ya IEBC inavyoonyesha, japo mwenyekiti mwenyewe Wafula Chebukati akijikuta katika wakati mgumu wa kujua idadi kamili hasa ya wapiga kura waliojitokeza. Mitandaoni inasambaa tweet ya mwenyekiti Chebukati alipotoa takwimu ya jumla ya wapiga kura milioni 6.5, huku akisema kuwa ilikuwa ni makadirio ya taarifa ya vituo ambavyo viliwasilisha taarifa zake kushiriki kupiga kura, hatua ambayo hata hivyo imezua maswali mengi. Lakini mbali na taarifa hiyo, hali ya maeneo kwa sehemu kubwa imetulia, isipokuwa biashara kwa maeneo ya mjini bado wafanyabiashara wamesita kufungua maduka yao kwa kuhofia rabsha yoyote kutokea. Hatua ya utulivu imechagizwa kwa kiasi kikubwa katika ngome za NASA baada ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuahirisha uchaguzi hadi pale watakapotangaza tena. Hii hapa ni taarifa ambayo nimeifanya mapema leo. Hapa ni katikati ya jiji la Nairobi. Angalau biashara ndogo ndogo zimeanza, japo maduka ya biashara yamefungwa kwa leo. Mwangaza waonekana, hata wingi wa wakazi wanasafisha macho kwa kujua kinachoendelea. Kisumu kwenyewe napo mambo yameanza kurejea katika hali ya kawaida.
Sasa vile walipostpone jana, sasa hii at least hata wewe ukiangalia kila kitu iko shwari, magari zinakimbia, people are just walking, pikipiki tunaweza endesha.
Wakina mama nao wanaendelea na uuzaji wa mboga mboga.
Imetuathiri sana kwa kuwa hakuna shughuli zozote, tumepigwa na polisi. Hatujui kwa kweli kama ni polisi au kundi la Mungiki. Maana kama ni polisi wanapaswa kutulinda na si kutupiga.
Nimefika hapa eneo la Kawangware Kongo, eneo hili ambalo limechomwa moto na kikundi cha vijana wasiofahamika, na nimefika hapa kushuhudia ni nini hasa kilitokea. Hebu tuambie ilikuwaje na ulipata taarifa saa ngapi, ama wakati moto unaanza ama vurugu zote zinaanza, wewe ulikuwa wapi na hasa kilitokea nini?
Ilikuwa kama masaa ya saa 11:30 hivi, nikasikia vurugu, watu wakisema hii ploti ni Wakikuyu, tutachoma. Wakikuyu wameweka biashara hapa na wanakaa hapa, tutawachomea. Sasa ndio tukakufunga, tukaona moto chini ya mlango kama petroli walimwaga na moto imeanza kuwaka. Sasa hapo ndio niliona niko na wamama hapa watachomekea. Nikatumia tu maarifa, nikakata mabati pande ya ndani, nikawatolea nyuma, nikawapeleka huko nyuma ya plot. Sasa nikaona, nikasikia watu wanasema zingine plot yote ndio watu wakufia huko da, Wakikuyu wanataka waishe. Sasa hapo ndio niona yenyewe watu watakufa wengi. Nikabomoa hiyo plot nyingine ya nyuma, tena wamama wakatorokea hiyo upande ya nyuma bila kuchukua chochote.
Inanibidi niingie ndani ili niweze kuzungumza na mama ambaye alitoroka kwa upande wa nyuma kuepuka kupata madhara ya aina yoyote. Mama, tunaweza kuzungumza nawe hapa kwa hapa nje? Sawa sawa. Huyu ni mmoja ya wakazi wa eneo hili na alipata shurba kidogo katika kutoka kujiokoa yeye na maisha ya watoto wake. Hebu tuambie hasa nini kilitokea hapo jana?
Mimi hapa ni kwangu. Ni baada ya kuja tungeweza hata kuokoa kitu kwa sababu tulikuta watu ni wengi.
Na sasa tukaona ni vizuri tuokoe maisha yetu kuliko kukuja ati tuseme tunaokoa mali alafu sisi tukufe. Sasa sisi kukuja tukaona hali vile iko tukatoroka.
Na ambao ulipitia kwa nyuma, ililazimika kubomoa kidogo ili mpate nafasi ya kupita, maana moshi ulikuwa umetanda kwa kiasi kikubwa.
Sisi tuliangalia moto kwa ubali, kwa sababu unajua wakati mkisikia umati wa watu wakikuja tulitoroka, tukaenda kusimama kwa barabara. Sasa hao si walikuja na wakaanza kazi yao. Wakakuja, hii ni business yangu ilikuwa na stock at more than 1 million. Na hii ni mara ya pili wamenichomea election ya 07. Mimi hizi property zangu hizo nyumba zote mmeona zimechomeka ni zangu. Tena na hii business ni mara ya pili kunichomea, sio mara ya kwanza.
Hilo ni tukio ambalo limetokea jana jioni na mpaka usiku kucha polisi walikuwa wakihangaika kuzima moto wa eneo hilo na leo kufanikiwa. Lakini vile vile mbunge wa Kandara Alice Wahome amekanusha kumvamia afisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, akisema kilichotokea ni yeye kutaka kupata ufafanuzi wa kile alichokiita ni upotevu wa kura za mgombea wake Rais Uhuru Kenyatta. Idi Wesu ameandaa taarifa hii.
Katika video hii anaonekana mbunge huyo na afisa wa IEBC akijaribu kumhoji juu ya nyaraka hizo na kutokea haya. Alice amelaani vyombo vya ndani vya habari nchini hapa akidai vimekuza mambo tofauti na kilichotokea.
Amefikisha kwa National Tallying Center na amesema kulikuwa makosa, kwa sababu unajua uchaguzi mara nyingine itafika kwa mahakama pengine, lakini hata kama haijafika, kura zako zikipotea ni lazima ziwekwe note ambaye sijulikane simeendaje na nini kimefanyika. Hataki kueleza na hataki kuongea na mtu, kwani anafanyia nani kazi na ameandikwa na nani. Nimalizie niseme nimeona mambo nyingi kizungumzwa, nikawekelewa mambo mingi ya vita. Hakukuwa na vita, bila tu ni mazungumzo ambaye ilikuwa heated up. Na hiyo ni kawaida kwa mazungumzo. Saa ingine kama yule unajaribu kuongea na yeye hasikilizi na matamshi yake ni ya kukasirisha wewe, na hapa ni lazima haki ya kura tungechunga.
Kulikuwa hamna njia nyingine pengine ungeweza kutumia ukaepusha rabsha zote hizi?
Si njia nyingine ile ilikuweko ni yeye aandike kwa hiyo karatasi, na hatujapigana, ni kurushiana tu maneno kidogo. Shida ni gani?
IEBC mbali na kulani tukio hilo wanalifuatilia kwa undani. Hata hivyo, Wahome anasema hana taarifa zozote za yeye kushtakiwa na hata kama itatokea yupo tayari kueleza kilichotokea.
Kama timu ambayo ilikuwa inasimamia ukweli, nilipopatana na returning officer nikampata, alikuwa ameambiwa nipatie dakika 10 ndio wale wanataka kustaki kama wanafikiria kuna hatia wao waendelee. Mimi nikiangalia hakuna hatia, yeye kama ni complainant sijui, hakuna mtu amenielezea kuna kitu nimefanya kibaya.
Na sasa Rose, ni kujibu swali lako, nini kitaendelea kutoka kwa IEBC, NASA na Jubilee? Ni kwamba IEBC tulipouliza lini mtatangaza matokeo, akasema wakati ukifika basi watasema, lakini haijaeleweka lini hasa. Kumbuka kuna majimbo 25 ama maeneo 25 yamewekwa kando, uchaguzi haujafanyika, kwa hivyo wanatakiwa warudie. Lakini mbali na hilo, Rose na mtazamaji wetu, ni kwamba kuna mwanaharakati anaitwa Okiya Omtatah, yeye amepeleka pingamizi mahakama ya juu kabisa hapa nchini Kenya, ama wanaita mahakama ya upeo, kupinga mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kutangaza matokeo kuanzia kesho ama siku nyingine yoyote. Kwa hivyo kesi hii iko pale mahakama ya upeo na inahitajika kusikilizwa. Lini bado haijawekwa hadharani. NASA wao kwa upande wao wanasema Jumatatu watatoa msimamo wao ni hasa kitafuata, lakini Jubilee wanaamini wameshinda mpaka hivi sasa, kwa maana ikumbukwe kwamba ili rais aweze kutangazwa kwamba ni mshindi lazima avuke 51%.
Tunakushukuru Ivona. Ivona,
Rose.
asante sana Ivona, tunashukuru sana kutoka huko nchini Kenya. Naam, ni mwenzangu huyo Ivona Kamuntu kutoka huko jijini Nairobi nchini Kenya. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya
Weekend na karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge. Mamlaka ya hali ya hewa bado inaendelea kutoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya mvua kubwa katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, vile vile maeneo ya magharibi mwa nchi. Hivyo basi wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuweza kujiepusha na athari zozote za mvua hizo. Na kwa usiku wa leo maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya magharibi mwa nchi. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuendelea kuwa ni makavu kabisa. Na katika upepo wa bahari ya Hindi, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki kwa pwani yote na kufanya hali ya bahari kuwa shwari kabisa, huku kukiwa na mawimbi madogo madogo. Kwa siku ya kesho, kwa pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa katika maeneo ya Mara, Shinyanga pamoja na mkoa wa Mwanza. Magharibi mwa nchi pia kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, lakini kutakuwa na vipindi vifupi vya jua katika mikoa ya Tabora pamoja na mkoa wa Rukwa. Katikati mwa nchi katika mikoa ya Singida pamoja na Dodoma kwa siku ya kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kabisa, huku kukiwa na vipindi virefu vya jua. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika mkoa wa Morogoro na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 31. Katika maeneo ya nyanda za juu kusini kwa siku ya kesho ni mkoa wa Ruvuma pekee ndio unatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Na katika maeneo ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu kabisa, huku kukiwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kufikia nyuzi joto 31 katika mkoa wa Mtwara. Ni hayo tu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa siku ya leo. Mimi ni Halima Shebuge.
Naam, kwa nukta hiyo sina la ziada. Kwa niaba ya mwenzangu Ivona Kamuntu, mimi ni Rose Mrutu, tunawatakia usiku mwema.